Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ya mtazamaji wa Moz Public TV, nipo na Shanti ambaye anafanya kazi vizuri na kundi la Girls First ambaye pia yupo chini ya Madam Teddy ambao ni kundi moja la kimuziki. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki, nipo nyuma ya MIC, lakini pia nyuma ya kamera yupo Boaz. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mbona unaonekana kupoa sana hivi?
Hamna, kawaida tu.
Hivi mara yako ya kwanza kabisa unasimama mbele za kamera unashutiwa video, ulijisikiaje?
Nilijisikia raha sana. Mpaka hivi furaha yangu inaendelea tu. Ya, ndio hivyo.
Na kwa nini ulitaka kuwa mwanamuziki?
Ya, nilitaka niwe mwanamuziki maana ndo kazi yenyewe pekee nilijikuta nawezana nayo. Ndio nikaamua tu niwe mwanamuziki. Ya.
Na mara ya kwanza, embu ngoja niulize hili swali. Hivi nani ambaye alikushawishi uwe mwanamuziki?
Aliyenishawishi niwe mwanamuziki ni mimi mwenyewe kwanza nilijishawishi. Afu rafiki yangu naye akaja akanishawishi. Vanessa, hata kwa jina la Vanessa. Akaja akanishawishi, mimi mwenyewe nikajikuta nimependa kweli. Mpaka hivi najisikia raha tu kwa mwanamuziki.
Na wakati umesema Vanessa amekushawishi, mlikuwa mnaimba kivyenu vyenu au baada ya kuwa kwamba Vanessa akaja kukushawishi ndo Madam Teddy akaona kile mnachokifanya akawachukua ndo mkaunda kundi la Girls First?
Hamna, tulikuwa tuimbe. Ila Vanessa alikuwa anaimba, mimi nilikuwa bado sijaanza imba. Ndio akaja akanishawishi. Hapo nikasema hapana, haina shida. Mimi mwenyewe nimependa. Ya, taendelea na kazi kama kawaida.
Kwa baada ya kuungana na Vanessa kwa muda mfupi ndo Teddy akaja akasema no, anatakiwa awachukue ninyi kama mabinti wenzake, mnakaa kijiji kimoja tena jirani jirani tu hapa, mwanze kazi mara moja na kutengeneza kundi ambalo linaitwa Girls First.
Ya, ndio hivyo.
Na tangu mmeanza katika kundi la Girls First, ni nyimbo gani ambazo tayari wewe kama wewe ushaziimba hapa?
Ya, nishaimba wimbo moja inaitwa Chimama. Wimbo ya pili inaitwa Mme wa Mtu. Ya.
Na kwa nini wimbo uitwe Chimama?
Ya, ndo tulivyoandaa huo wimbo na kuitwa Chimama, yani niseme kwa mfano kujiamini, yani kujiamini, kujiweka moyo, yani ndio hivyo. Maana bila moyo, bila kujiamini hauwezi ukawa Chimama, yani hauwezi ukajiita Chimama.
Ina maana kwa ufupi Chimama ni mtu ambaye anajiamini, anaweza sana, mambo kama hayo.
Ya, na moyo pia. Ya.
Hivi familia yako kama familia yako ulipoanza masuala ya mazima ya muziki, walikuchukuliaje kabisa kwa mara ya kwanza?
Yani walichukulia tu kawaida, maana mimi mwenyewe nilikuwa nawaambia ni kazi yangu mwenyewe ninavyopendaga ni kazi ya muziki. Maana hapa mkinishirikisha kwenye kazi nyingine sitaweza. Ila kazi ya muziki ndio kazi ninayopenda, yani hiyo tu. Ukiniambia kazi nyingine hapo sitaweza, ila ya muziki hapo itaendana kabisa. Akasema ya, si ulivyoamua peke yako haina shida. Tunakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki usonge mbele. Uwe kama wasanii wengine, ndio hivyo.
Na kutumia jina la Shanti.
Yani jina la Shanti ni jina langu. Yani jina langu kabisa. Yani jina langu ni Shantali. Ndio nikaona nifupishe nijiite Shanti. Ya, yani sikutaka kwenda nichukue jina nichukue hili nichukue, hapana. Kuna hapana, nitachukua tu hili jina langu nifupishe niite Shanti. Ya.
Hivi katika wimbo wa Mume wa Mtu kama Shanti ulilenga nini?
Ya. Maana mume wa mtu kuna malengo mengi sana. Sisi kama mimi hivi sina mume, Vanessa hana mume, Madam Teddy hana mume. Kama yani kwa mfano sisi tunavyosimama hapa. Kukishapita mtu pale atasema hapana. Sasa nisimama na mume wa mtu hapana. Sio kawaida, yani sio poa. Bwana tena nimwambie mke wake. Yani hapo hivyo. Wasikia oh mara mume wa mtu sumu, Shanti unasema una mume wa mtu, si unajua kama mume wa mtu sumu, sijui yani maneno mengi. Yani hapo utajikuta kwa mfano tunaongelea maneno ya kazi. Maana kwa sababu mimi sina mume, utafikiria tunaongelea maneno ya mapenzi. Ya, ndio maana tuliweka wimbo mume wa mtu. Ya.
Na 2024 kundi la Girls First mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnapindua sarafu, nikiwa na maana ya kwamba mnapindua yale makundi ya kike ambayo wanafanya kazi kwa pamoja?
Yaani kujipanga yote, ifo kwanza tuwe na moyo, yaani tushikamane kwa pamoja, yaani tukishashikamana ndo tutajua jinsi ya kuwapindua wale wenzetu. Yeah, kushikamana kwanza mbele na kumwomba Mungu aweze kutujalia. Yeah.
Ili kuhakikisha kwamba mziki wenu unaonekana wa kipekee sana tofauti na wa kike wasanii wenzenu, idea zenu mnazitoa wapi?
Yeah. Idea zinatoka tu kwenye akili. Yeah, yaani kwenye akili tu ndo kunavyotoka idea zetu. Yeah.
Au nani pale kati yenu ni mtunzi, nikimaanisha kwamba nani mara nyingi anatoa idea za nyimbo kati yenu ninyi mtu tatu pale? Kuna wewe Shanti, kuna Madam Teddy, lakini pia kuna Vanessa.
Yeah, yaani tunachangia changia, maana mtu mmoja anaweza akatoa idea ya wimbo yote. Yaani tunachangia changia, tukishachangia hapo ndo tunaunganisha wimbo na enea. Yeah, ndo hivyo.
Ulivyojiunga na kundi hili la Girls First, moyo wako ulijisikiaje? Yani mara ya kwanza kabisa mlikuwa timu ya mtu mbili, saizi mko timu ya mtu tatu. Mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na ile kundi, moyo, mapigo ya moyo yalikimbiaje?
Yaani nilijisikia furaha sana. Yaani nilijisikia furaha. Mpaka hivi najisikia furaha yangu inazidi kuendelea. Yaani navyosema hapa, sijui kama kutakuja mtu wa kunisawishi eti niachane na hii kazi, hapana. Sijui kama inaweza ikawezekana. Yeah, maana najisikia moyo wangu una furaha nyingi sana. Ndio.
Wa kike mnatupiana sana maneno.
Yeah, hata nyinyi mnajua ni kawaida yetu tu, si watoto wa kike. Yaani tunawekeana mabifu bila tatizo. Yaani ukijikuta tu niweke bifu na mtu fulani hapo hivyo naweka. Yeah, ndio hivyo.
Neno lako moja kwa wasanii wenzako wa kike.
Yeah, neno langu moja tu ni kuwasawisha sana wenzangu wa kike, yaani tushikamane, yaani na tuwe watu wenye moyo na tuachane na bifu, yaani maana bifu sio nzuri kwenye kazi. Yeah, maana unaweza ukajikuta siku moja unaweka bifu, kwa mfano mimi naweka bifu na Dogo Zu. Kishaweka bifu na Dogo Zu, utakia jikuta kesho na kesho kutwa unakuwa tena nani ya kundi moja. Yaani hapo utakuwa vitu vya aibu sana, mtakuwa nasikia na aibu nyewe kwa nyewe. Yeah, ndio nitapenda niwaambie tuachane na bifu, yani tushikamane sisi kwa sisi. Yeah.
Asante sana kwa muda.
Na asante pia.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, ndivyo tunakamilisha na sign off kutoka Outgoing ya Moz Public TV. Gustavo Abubakar Meke nilikuwa nyuma ya MIC, lakini pia mbele ya kamera na behind the camera alikuwa amesimama Boazi. Asante na baki na siku karimu. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.